Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika huu ni wakati mwingine mzuri sana ambaye Mungu Baba yetu wa mbinguni ametupa neema tukutane. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda wewe, Mungu anayenipenda mimi, Mungu ambaye anatuwazia mawazo mazuri. Na ndio maana kila siku anatufundisha neno lake makusudi tumjue, tujue ni nini ulio wajibu wetu, ni nini zilizo haki zetu, ili tuweze kusimamia na kuweza kuishi maisha ya furaha yaliyojawa na baraka tele. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haya ni maneno mazuri Ayubu anaongea juu ya rafiki zake. Anawafahamisha rafiki zake ya kwamba katikati ya changamoto ninazopitia, katikati ya magumu ninayopitia, bado ninalo tumaini ya kwamba yuko mteteaji wetu, yupo mtetezi wetu, yeye atasimama kwa ajili ya kututetea. Katikati ya changamoto, katikati ya yale ambayo yananivunja moyo, bado ninalo tumaini la kuendelea mbele. Maneno haya yamekaa moyoni mwangu kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunayo ahadi hiyo hiyo sisi tuliookoka kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Unajua, yeye amesema ya kwamba yeye yuko pamoja nasi kila wakati na hatatuacha. Nimejifunza kutokana na kuangalia tu katika jamii, mara nyingi utagundua ya kwamba mtoto anapokutana na changamoto, aidha amepigwa na rafiki zake au kuna jambo fulani ambalo limetokea la kuonewa, mara nyingi mtoto huwa anakuwa na jeuri fulani ya kusema ya kwamba ngoja nitamwambia mtu fulani, aidha nitamwambia baba au nitamwambia kaka au mama au mjomba. Lakini ana mtu fulani pale anapoona ya kwamba siwezi kumudu kupigana mwenyewe, basi nitamwambia fulani ambaye yeye ni mkubwa kuliko mimi, lakini najua yeye anakumudu wewe. Na sisi katika ulimwengu wetu wa roho tunaye Baba, Baba ambaye anatupenda kuliko maelezo. Lakini sio tu anatupenda, pia ni Baba mwenye nguvu zaidi ya tunavyoweza eleza. Na yeye amesema, niite nami nitakuitikia. Leo hii na sisi tunasimama kwa kauli kama aliyosimama nayo Ayubu, ya kwamba katikati ya changamoto hizi zote tunaye mteteaji wetu ambaye atatuokoa. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unakutana na ugumu kiasi gani katika lile lengo ulilonalo, katika yale ambayo unataka kuyatimiza. Hii ndiyo ambayo Bwana anakwambia ya kwamba mteteaji wako yupo, na yeye anataka akupigania, yeye anataka akutetee, yeye anataka aonekane katika maisha yako. Lakini kutoka kwako anasubiria ruhusa, anasubiria uende magotini katika maombi, anasubiria uendelee kumuita katika maombi ili umpe ruhusa ya kuweza kuingilia kati maisha yako. Kumbuka, tunapoongelea kuhusu mteteaji, tunapoongelea kuhusu mtetezi wa kwetu sisi wa uhakika, tunaongelea kuhusu Baba yetu wa mbinguni, Baba atupendaye zaidi ya namna tunavyoweza kueleza, Baba ambaye yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya wanawe. Kwa hiyo usiogope unapokutana na changamoto, unapokutana na mambo magumu, hebu yasikuvunje moyo kiasi cha kukata tamaa. Kumbuka, katikati ya hiyo changamoto, katikati ya hayo majaribu, katikati ya hayo mambo magumu, yupo mteteaji wako, na yeye anachosubiri kutoka kwako ni ruhusa. Anasubiri umshirikishe, anasubiri umwambie ya kwamba Mungu Baba yangu, ninaomba msaada, na yeye mara moja kama shujaa atatokea maishani mwako akupe suluhisho la kila changamoto. Kwa hiyo maneno haya yawe maneno ya faraja siku ya leo. Katikati ya hilo unaopitia yupo mteteaji, na yeye anakusubiri wewe umshirikishe katika maombi ili akutetee. Barikiwa.